Ilikuwa ni siku ya maadhimisho ya kilele cha siku ya maafa duniani tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2021, iliyoenda kwa ujumbe usemao kwa umoja wetu tunaweza kuokoa dunia. Kulihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa idara tofauti katika halmashauri ya wilaya Busokelo, na kila idara ilipata kuwezesha mada zao kwa wananchi kulingana na maafa yanayozidi kutokea katika halmashauri ya Busokelo. Lakini baada ya kuwezesha mada hizo, Master TZ ilipata kukutana na mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya Busokelo Leoma Peter, na akapata kuulizwa swali, ni mikakati ipi inayoendelea katika utoaji wa vyakula katika shule ya msingi na sekondari katika halmashauri ya Busokelo.
Kwa upande wa shule za msingi tuko asilimia 50 ya utoaji wa vyakula. Kwa hiyo unaona bado tuna kazi. Kweli wazazi wamejitahidi, lakini tulitumia mbinu nyingine upande wa sekondari kupitia kulima kwenye maeneo yale ya shule. Yaani karibu kila shule ilikuwa ina maeneo yake. Kwa hiyo tulichokuwa tumefanikiwa kwa sababu tulikuwa tunalima zaidi. Kwa unakuta chakula kilicholimwa kinatumika pale shuleni. Ndio maana unaona kama mafanikio yapo. Lakini kwa upande wa shule za msingi hali ndio hiyo, bado tunaendelea kutoa hamasa na elimu, lakini pia bado tunaendelea kuangalia namna mbadala kuona kama shule zina maeneo ili yale maeneo tuyalime tupate chakula kwa ajili ya matumizi ya shuleni.
Sawa, lakini mmekuwa mkitoa hii elimu mara kwa mara kwa wazazi, labda changamoto kubwa hasa iko wapi juu ya wazazi kutokuhamasika kuchangia vyakula mashuleni?
Changamoto ninayoiona kwanza ni wazazi hawajawa tu na maamuzi au hawajaona umuhimu tu, kwa sababu mtoto anatoka nyumbani, kwa sababu kinachofanyika ni kile kile chakula ambacho angeweza kula nyumbani kinahamishiwa tu shuleni. Yaani kile kile chakula, ile share ya nyumbani ingeweza kuhamishiwa shuleni badala ya kutumika nyumbani. Kwa hiyo hamasa kwa wazazi nafikiri hawajaona tu umuhimu, ndio maana bado tunaendelea kutoa elimu, na nyinyi waandishi mtusaidie kutoa elimu kwamba kama mtoto ana njaa tumboni, usitarajie kwamba kwenye akili kule au kwenye ubongo kule ataelewa chochote, kwa sababu hivi vitu vina muunganiko mkubwa kati ya akili na tumbo. Yaani tumbo likiwa na njaa au tumbo likishiba, unakuja kupata matokeo chanya au hasi kwenye ubongo. Na hasi ni kwamba kama ana njaa tumbo, nani kichwani kule au kwenye ubongo wake hawezi kuelewa chochote. Lakini kama ameshiba anapata utulivu wa kutosha, anapata uelewa na mwisho wa siku anapata ile elimu ambayo tumeikusudia.
Sawa, asante sana. Lakini pia umezungumzia swala zima la migogoro ya ardhi na hasa ukanda wa Mwakaleli huku ukanda wa juu hasa ya Busokelo kumekuwa na changamoto kubwa ya migogoro ya ardhi. Labda pia mna mpango gani juu ya kukomesha swala hilo la migogoro ya ardhi kwa wananchi?
Ili kukomesha migogoro ndo ile ambayo nimewaeleza kwamba wawe tayari kupimiwa maeneo yao, maeneo hayo hayo. Na migogoro mingi tumejifunza ni kupitia labda unakuta mzazi amefariki, yule anayebaki anayeachiwa pale kama msimamizi anageuka anakuwa mmiliki. Kwa hiyo anawafanya wale wengine ndugu walioachwa pale kuingia tena kwa hiyo kwenye migogoro. Kwa hiyo unakuta migogoro iliyo mingi ni ya ndugu kwa ndugu, kwa sababu tu hakukuwa na utaratibu mzuri wa umilikishaji. Kwa hiyo kubwa ni kwamba bado tunaendelea kutoa elimu kwamba embu wapime maeneo yao wayamilikishe, na gharama ni ndogo sana ya kumiliki kihalali. Na ikitokea labda kwa bahati mbaya mtu ameondoka, kwa maana ya kuna vifo, ikitokea bahati mbaya namna hiyo, aende akasajili ule tunaita usimamizi wa mirathi. Akishaisajili ile mirathi, maelekezo mahakama inatoa maelekezo vizuri kwamba yeye anabaki kama msimamizi, ile mali iliyoachwa anaigawanya kwa wale ndugu au watoto walioachwa, ikitokea bahati mbaya namna hiyo. Lakini kama haijatokea bahati mbaya, ule umiliki utamsaidia kufanya vitu vingi kiuchumi. Ardhi ile inageuka inakuwa uchumi kwake kupitia kuweka kama rehani benki, na benki inampa fedha. Fedha ile ataitumia katika kuongeza uchumi wake wa familia na mwishowe uchumi wa wilaya yetu. Kwa hiyo bado tunaendelea kutoa elimu kwa na solution kubwa ni kupima maeneo. Hakuna solution nyingine.
Sawa, asante sana. Tukimalizia na swala la mwisho, asilimia kubwa ya halmashauri ya Busokelo wakazi wake ni wakulima, lakini kumekuwa na changamoto kubwa ya barabara katika maeneo mengi. Ukiangalia ukanda wa Busokelo juu, lakini Busokelo chini pia ni moja ya maeneo ambayo yana changamoto kubwa ya barabara hazipitiki na hatimaye kupelekea mapato ya halmashauri kupotea. Labda pia hili mnaliwekaje kama halmashauri au mna mpango gani juu ya hili pia?
Kwanza maeneo ambayo wananchi wanaweza wakafanya kwa nguvu zao ni vyema wakafanya, alafu serikali wakati huo tukaendelea kutafuta fedha. Lakini bahati nzuri ni kwamba TARURA sasa hivi tuko nao kwa karibu. Wao huwa wanatuambia tupeleke vipaumbele, barabara za vipaumbele. Kwa hiyo maana yake tunaendelea kuwapelekea, wanatenga bajeti, ndio hivyo wanaendelea kutengeneza. Lakini barabara hata kama ikitengenezwa sasa hivi mvua ikinyesha inazidi kuharibika, na unakuta kwa sababu tunalima sana mazao barabara, kwa maana ya magari yale makubwa yanapoingia na kutoka, ndio nayo yanasababisha barabara hizi kuharibika. Lakini bado pamoja na yote tutaendelea kufanya matengenezo yale ya kila mara, tunaita routine maintenance, kwa kushirikiana na wenzetu. Lakini hata ikibidi sana, kama halmashauri tunaweza kutenga kifungu kidogo au kutoa gari au kutoa vifusi, wananchi yani kwa kushirikiana kwamba wananchi wanaweza kusema sisi tutakuja tuilime eneo hili ambalo labda haitafikiwa na budget. Sisi halmashauri tukasema basi tutatoa gari labda na vifusi, alafu nyewe wananchi labda nyewe sambazeni. Ni swala la kushirikiana kati ya wananchi, halmashauri pamoja na serikali kuu. Hatuwezi kuiachia serikali kuu peke yake kwa sababu ya mazingira yetu yanajulikana. Tukisema tuiachie serikali kuu peke yake, maeneo mengine serikali kuu fedha zake haziwezi kufikia. Kwa hiyo inabidi sisi wenyewe tujiongeze, sisi wananchi pamoja na sisi halmashauri, tuone namna gani tunafanya ili barabara iweze kupitika nyakati zote.
Halmashauri ya Busokelo kwa siku ya leo ya tarehe 14 wameamua kuadhimisha katika kijiji cha Luteba, kata ya Luteba, wakizungumza na wananchi juu ya swala mbalimbali, lakini pia tuliambatana na viongozi mbalimbali ambao walikuwa wanazungumza na wananchi wa kata ya Luteba. Mimi ni Katna Tumsifu wa Master TZ.